Haleluya, mtu wa Mungu. Inawezekana tunaishi kwenye kizazi cha wanadamu waliopotoka sana. Hata wale wanaojiita wameokoka bado wokovu wao ni ule ambao wamepotoka sana, na wamepotoka kiwango ambacho hawajijui kwamba wamepotoka. Lakini pamoja na hayo, tutaendelea kuwa tunawajulisha wokovu ni nini. Leo nataka nichambue hiki ambacho kinasambaa sana kwamba mtu akikosea mfate private, ukamuonye private, ukamrekebishe private. Kwanza wengi wao wanakosea public, wanakosea mbele ya watu, na inakuwa wao wanasema uwe na hekima, uwe na hekima. Sasa wewe nikusomee baadhi ya maandiko. Nianzie na ile andiko la Galatia hapa, kwa sababu hiki kizazi nadhani hata maandiko hakiyasomi au kinasoma maandiko ambayo yapo special kwa ajili ya kutafuta maslahi fulani. Galatia 2 mstari wa 11. Sikia haya maandiko. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye. Ukisikia na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, maana yake ni kwamba kile alichokifanya Petro, kwa sababu alikuwa yuko mbele, kwa sababu alikuwa ni public figure, sababu watu walikuwa wanamtazamia, Wayahudi wengine walijigeuza kufanya kama Petro alivyokuwa anafanya, japo alichokifanya Petro kilikuwa ni makosa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Msikie Paulo anachoongea. Hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. 14. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa, yani Petro, nalimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Na alimwambia Kefa mbele ya wote, mbele ya wote. Sio na alimuita Kefa sirini na aliongea naye Kefa private. Na alimwambia Kefa mbele ya wote. Kwa nini alimwambia mbele ya wote? Kuna watu walikuwa wanachukuliwa na unafiki wa Kefa. Kuna watu yale ambayo Kefa ameyakosea, wao walikuwa na wao wanaanza kukosea, na wao wanaanza kuchukulia kama hii ndo aina ya maisha, hivi ndo tunavyotakiwa kuishi. Sasa huu ni miongoni mwa mfano mkubwa kwenye Biblia ambao Petro aliyeachiwa kanisa na Yesu alikosea. Paulo alimkemea wazi wazi, alimwambia wazi wazi, alimwambia mbele ya wote. Alimwambia sio sirini, alimwambia mbele ya wote. Paulo hakumwambia sirini. Sasa swala ni kwamba mtu anavyokosea hadharani kunakuwa kuna mambo mengi. Moja, kuna watu wanaona, na kuna watu kile alichokosea hadharani wakishaona wanachukulia kama hichi kitu kiko sahihi, kiko sawa, hakina shida, chenyewe ndio hivyo, kilitakiwa kiendelee kwa hivyo, chenyewe kilitakiwa ndo maisha yako hivyo. Sasa huyu mtu unavyoenda kwenda kumwambia private, wale walioona public watajuaje kwamba kile kitu ni kibaya? Watajuaje kile kitu kina madhara? Maana ya kumwambia mtu public ni kwamba kuna watu katika kule kuona walitengeneza mentality, ufahamu wa kuona kile kitu ni sawa, lakini ukweli ni kwamba kile kitu kinaweza kawa sio sawa. Sasa kuna moja kati ya kisa ambacho kimeendelea kwenye Facebook account yangu na kimenigombanisha na ndugu kadha wa kadha ambao tunajuana, ni wa kule kwetu. Lakini kwa nini naendelea kufafanua? Kwa sababu mimi Siamini kwenye maisha ya kugombana na mtu. Naamini kwenye maisha ya hebu turudi kwenye msingi wa neno la Mungu, tuone kwamba kweli mimi nimekosea na nimekosea wapi. Turudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Najua wengine ambao mnayasikia haya yanaweza kawa ni kama yawahusu sana, lakini naongea kwa sababu mimi ni public figure na inawezekana katika yale ambayo nimeongea kuna watu wameyachukulia ni sahihi, kuna watu wameyachukulia sio sahihi. Walioyachukulia sahihi wanaweza kawa wamepongeza, walioyachukulia sio sahihi wameniona kama ni mpagani, nina wivu, nina hila na namna nyingine kadha wa kadha. Sasa ninavyoongea hivi mbele yako haina maana kwamba mtazamo wangu juu ya kile nilichokifanya utabadilika, ila natamani sana nifafanue, na yeyote ambaye atakuwa akiona kana kwamba wana huyu mtu kwa nini amefanya hivi, yani nataka nifafanue na nikujulishe tu baadhi ya vitu. Kwanza nifafanue kisa kilichotokea. Kisa kilichotokea ni kwamba kuna ndugu mmoja kule kwetu nyumbani ambaye aliokoka toka miaka mingi na ni mmoja kati ya mtu ambaye ana misingi ya wokovu, aliongoza sala ya toba watu wengi sana. Sasa yule kakaangu alichokifanya, alikuwa ameenda na mtoto wake mahali pa kuogelea. Sijua ni swimming pool au ni sehemu ya kuogelea watoto, sehemu ya michezo ya watoto au la, sijajua. Ila alikuwa ameenda naye sehemu ya kuogelea siku ya Krismasi, akaogelea yule mtoto. Alipoogelea akampiga picha yeye. Akampiga picha yeye mwenyewe, akashare kwenye profile yake, akaandika pale future swimmer, yani maana yake huyu ni muogeleaji ajaye. Sasa watu walipokuja kwenye akaunti yake wakaanza kureact kwamba huyu mtoto baadaye akija kukushinda usilalamike. Ni comment miongoni mwa comment za watu ambao wanamfahamu, wanajua kwamba mazingira haya yanaweza akamharibu mtoto, kwa sababu maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa baada ya watu kucomment vile kwamba huyu mtoto anaweza akaja kushinda baadaye kwa sababu ya haya mazingira, akawajibu yeye akasema, we hujui tu raha ambayo mtoto anaipata hapa. Nadhani ile posti ameifuta kwenye akaunti yake sasa baada ya kuona ni kama inazaa makubwa ameifuta. Lakini baada ya kuwajibu vile, mimi nikaja nikaona kile, nikajiuliza sana kwamba kwa nini sasa huyu mtu mpaka watu wana comment hivi afu yeye haoni alichokosea? Mimi nilichokifanya nili screenshot ile post yake, nikashare kwenye profile yangu, nikasema hivi ni halali kwa mtoto wa mtu aliyeokoka kupatikana kwenye mazingira kama haya? Ukumbuke mimi sijaenda kupiga picha mtoto wake, mimi nimechukua kile kile alichoposti yeye mtandaoni, nika screenshot kile kile. Na mimi nadhani yeye aliposti ili kiwe public kwa watu, watu wakione. Mimi vile vile alivyoposti ameandika future swimmer, mimi nime screenshot kile kile. Mimi wala sijachukua cha kwangu mwenyewe. Mimi wala sienda kumpiga picha mtoto wake. Kwa nini umeisambaza? Wewe mbona umeisambaza sasa? Na mimi naisambaza ile uliosambaza wewe. Wewe si ulitaka aonekane na mimi ndo anaonekana zaidi. Sasa mimi nikaandika pale kwamba hivi ni halali mtoto wa mtu aliyeokoka kupatikana kwenye mazingira kama haya? Haya, maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto yuko hapa anaogelea swimming pool, yuko si na vitoto vingine, sijajua ni vya kike vya kiume, viko tu hapo na vichupi. Je, hiyo ndo njia unayotaka mtoto wako asiache hata atakapokuwa mzee? Mimi nikauliza, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hii ndio njia ambayo unataka mtoto wako asiache hata atakapokuwa mzee? Hapo nikaanza kujua juu, kwa nini umesambaza picha mtoto wangu bila ruhusa yangu? Wewe kwani mitandaoni tuna picha ngapi? Tunaona vingapi? Sasa mimi nilikuwa najiuliza kosa langu ni nini? Okay, baadaye aliponijia futa, futa haraka, haraka iwezekanavyo. Ile post ya kwanza nikafuta kwa busara, nikafuta. Nilipofuta nikaposti ya pili. Nikasema hivi, hivi kosa langu lilikuwa ni nini mimi kuscreenshot post ya mtu kuishare? Kosa langu lilikuwa ni nini? Kwa sababu yeye ndio aliyesambaza yeye mwenyewe kwa makusudi ya kumtangaza mtoto wake kwamba ni muogeleaji ajaye. Yeye aliona ni fahari.
Mimi kosa langu ni kuandika lile andiko kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Je, unataka mtoto wako aje kuwa anaogelea na vichupi hivi kwenye ma swimming pool? Ndo nataka hivi. Yani hilo ndo kosa langu. Sasa ninachojaribu kuongea hapa ni kwamba wengi wameniambia, wewe unafikiri hapo ndo unaujenga mwili wa Kristo? Sikieni niwaambie wanadamu. Sikieni niwaambie wanadamu na mjue kwamba mwili wa Kristo haujengwi kwa kumuona mtu anakosea hadharani. Anakosea hadharani. Mimi nikwambie kwamba kwa mfano tunao makanisa, tunalea makanisa. Mtu akikosea mbele ya kanisa anatakiwa kuonywa mbele ya kanisa. Amefanya kosa, waumini wote, washirika wote wamejua, aonywe mbele ya kanisa. Vinginevyo ndo maana uozo wa namna kadha wa kadha unajaa makanisani na makanisa yananuka dhambi. Kwa nini? Mtu anazini, badala umkemee mbele ya wote ili na wengine waogope, wewe unaenda kumkemea private. Na mwisho yote kuna mwingine kumbe alikuwepo pale na katabia yako. Ungemkemea mbele ya wote, yule mwingine angejua. Sasa mimi nilikuwa nafahamu ninachokifanya, na nimewaambia watu kadha wa kadha kwamba mimi nimefanya vile maksudi ili nimlinde yule mtoto, kwa sababu mzazi wake ndo ambaye alikuwa anampeleka kwenye yale mazingira, lakini yale mazingira yangemharibu. Sasa njia ya kumlinda yule mtoto ni kuonyesha ubaya aliyofanya mzazi wake, na ajue amefanya ubaya, kwa sababu watu walivyo comment kwenye profile yake, hichi ulichofanya hapana. Yeye alionyesha msimamo kwamba hichi nilichokifanya huyu mtoto anaenjoy na nitaendelea kukifanya. Mimi nilimwanika, nilimweka kwenye taa ili ajue kwamba hiki alichokifanya ni kibaya. Na kama hicho ndio kitu kitakachofanya nigombane naye, mimi siogopi, kwa sababu Injili kabisa kabisa, upendo haufurahii pamoja na udhalimu, bali ufurahi pamoja na mema. Kwa sababu mimi ningejikuta naenda hata kumkemea private lazima tu angenijibu tofauti, kwa sababu alimadam pale kuna mtu amecomment pale public amesema huyu mtoto anaweza akaja kushinda baadaye, alafu yeye akabisha kwamba hamna, mimi hawezi akaja, yani alijibu tu kwamba uwezi ukajua mtoto anavyo enjoy kwenye mazingira kama haya. Mimi nikaona huyu anatakiwa aonyeshwe hiki alichokifanya kina madhara kiwango gani. Na mimi wala sikusema yeye ni mpagani, nilisema tu kwamba jamani, hiki kitu ni halali, na nikakoti andiko pale la Mithali, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Je, ni kweli wewe unataka mtoto wako hata atakapokuwa mzee asiache njia hii? Kwenye njia hii tunajifunza nini? Sasa wanadamu, mimi nataka niwaambie, sisi hatuwezi kuwa tuna hekima kuliko maandiko, na hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi. Mimi ninachokijua, kwanza moja, nilikuwa namlinda yule mtoto. Mimi najua kweli itakuwa vigumu sana kueleweka, na hata yule brother inawezekana kweli nikawa nimemuudhi, nimemkera, na wengine wengi hasa kwa mtandao wa Facebook wamenitukana, wewe kwa nini wewe unaanza kusambaza kama mzazi wake amekwambia futa si ufute? Yeye alisambaza mtandaoni za nini? Kuna watu mimi nimekwambia hivi, yule brother mimi namheshimu sana. Nimesoma naye, ameongoza sala ya toba watu wengi. Kwa kuna watu wako nyuma yake wanamfuata yeye, yeye ni public figure, yeye ni kiongozi wa watu. Sio mchungaji, lakini ni kiongozi wa watu, kwa sababu kuna roho za watu zimepatanishwa na Mungu kwa yeye kuwawekea mikono, kwa yeye kuwaombea. Manake alikadhalika ubaya atakaofanya, atatakiwa watu wale wote wajue huu ni ubaya. Kwa sababu mwisho yote kama hataambiwa, watu wanaweza wakageuka na ule ukengeufu wake. Sasa najua kweli ni vitu ambavyo vinaweza vikakugombanisha na mtu kwa sababu tu unakuwa umeongea namna fulani ambazo wao wanakuwa wanasema wivu tu, wivu tu, yani wewe imekuja roho ya wivu. Wivu upi sasa? Nimuonee wivu, nimuonee wivu kwa sababu ya lipi? Yani kwamba nimuonee wivu kwa sababu ana mtoto. Kama mimi ningetaka kuoa, kwani watu wa kuoa wapo? Ningetaka kuwa na watoto. Si ni vitu vinawezekana tu hivyo. Wivu tu, wewe una wivu. Mimi sio na wivu, mimi namuokoa yule mtoto. Kwa sababu ni mzazi wake alikuwa anampeleka kwenye yale mazingira, lakini mzazi haitakiwa afahamu yale mazingira mtoto atamharibu. Hasa kama tukiongea labda ni private hasikii, tunatakiwa tuongee public ili kwa lugha na kwa sauti ambayo atasikia. Na mimi nilikoti tu andiko, labda andiko ndilo lilomkera. Sasa baadaye akaja kusema basi bwana yaishe yaishe, lakini hekima haiuzwi. Usiniambie hekima haiuzwi, wewe umeposti public. Mimi siwezi nikaja kufafanua kile ulichokifanya nikafafanue private. Hapana. Hapana, kama mtu umekosea, umekosea ni public. Mimi tafafanua pale pale. Mimi hekima hizo hekima hizo za kufafanua private hizo mimi hekima hizo sizijui, sijui hiyo hekima kwenye maandiko wa kwenye Biblia. Nionyeshe wewe hiyo hekima mahali. Petro mahali fulani anamwambia Yesu, wewe utakufa, anamwambia rudi nyuma yangu shetani, mbele ya watu wote. Yesu hamwiti Petro private, twende private nikakukemee, huu ujinga uliofanya huu umenikera sana. Hamna. Yesu anaongea public, Yesu anaongea mbele ya watu wote. Sasa niongeze maandiko kidogo, baadhi ya kuonyesha kwamba kile nilichokifanya mimi ni upendo tu. Timotheo wa kwanza 5:20. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Nimekwambia hivi kwamba hiki kihekima cha kidini hiki ni kihekima ambacho kinapelekea uovu na uozo wa namna mbalimbali uendelee kuzagaa makanisani, kwa sababu mtu akifanya kosa akemee private. Na nikwambie we kama ni mchungaji, mtu akikosea umkemee mbele ya wote wote, na wengine wataogopa kufanya ubaya kama huo. Wakorintho wa kwanza 13, ikiwa naelekea kumaliza, mstari wa 6. Upendo huu haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Haufurahii udhalimu. Upendo ukiona udhalimu, upendo unalipuka, upendo unatafuta namna yote ule udhalimu usiendelee. Lakini vinginevyo hivi vingine tunavyoendelea navyo sio upendo, ni watu wanakuwa na kuchukia, kwa sababu chochote kitakachopelekea wewe ushindwe kuendelea vizuri na Mungu, yaani wewe ujue hicho kitapelekea ndio mauti yako, ndio mwisho wa wokovu wako, ndio uangamivu wako, na vitu vingine kadha wa kadha. Ishia hapa. Kwa wale ambao utakuwa umenielewa, umenielewa. Hali kadhalika kwa wale niliowaudhi kwa hiki nilichokifanya, mnisamee sana, lakini mimi nafahamu neno la Mungu ndio liko hivyo. Lakini pili, nafahamu nilikuwa naitetea na kuilinda hatima yule mtoto. Kama labda baba yake atakuwa wokovu hana habari nao, lakini mimi namwamini na naamini ni mtu ambaye wokovu yuko nao. Kwa sababu hiyo nilikuwa namkumbusha tu maandiko yanasemaje. Kati huo sisi hatujaokoka bado, tukiwa bado wapagani, yeye alikuwa ameokoka, na tulikuwa ni miongoni mwa watu tunaowaangalia kuwa ni watu ambao tukija kuokoka tunaweza kawaiga wao. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba hatufanyi haya kwa chuki, tunafanya tu kwa upendo wa dhati, tukiwa na nia na malengo ya kusema liweko jambo ambalo litaleta picha fulani kwamba wewe umeokoka sasa. Nadhani hata mimi kuna wakati fulani kule nyuma nyuma kule nilivyowahi kuokoka vya uongo na ukweli kule form 2, ni kama aliyeniongoza sala ya toba ni huyu huyu brother. Sasa mwisho wa yote tusije kuwa huku mbele tunafika tuna edit wokovu na kufanya wokovu kiwe ni kitu chepesi. Hapana, tusiedit wokovu. Wokovu unabaki vile vile siku zote. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.